Kocha Nabi amefunguka uamuzi wa yeye kuondoka Yanga ulikuwepo kitambo baada ya mechi na TP Mazembe, na ameongeza kwamba hakupata ofa kutoka timu nyingine, lakini pia amepinga taarifa ya yeye kukaa meza moja na klabu ya Yanga ili aweze kuongeza mkataba katika timu hiyo. Lakini pia amepinga kinachosemekana kwamba mwanaye amekuja hapa nchini kama wakala wake ili aongeze mkataba katika klabu ya Yanga. Amesema yule mwanaye ni mwanafunzi na sio wakala wake. Jemedari Saidi Kazumari kufuatia taarifa hii ya kocha Nabi amewachana Yanga. Yeye ameanza kwa kuandika hivi: kwa hiyo tulidanganywa, tulipigwa fiksi, kama ambavyo haikuwa kweli kuhusu Yanga kuwa na chaneli ya Yanga TV kwenye kisimbuzi cha Azam TV, pamoja na machawa kuhangaika kutetea, lakini ilikuwa fiksi tu. Ndivyo Profesa Nabi amesema kwamba tuliongopewa kuhusiana na jambo la yeye kufanya mazungumzo na klabu kuhusiana kuongeza mkataba, haikuwa kweli. Nabi amekana jambo hilo na kusema yule mwanaye sio wakala wake na wala hakuja kwa ajili ya mazungumzo ya kuongeza mkataba wa baba yake klabuni. Anasema kwamba mwanaye alikuja kumsapoti yeye, baba yake na klabu. Bado ni mwanafunzi na aachwe asiingizwe kwenye mambo ya kimikataba, baba yake amesema hivyo. Nabi amekanusha habari hizo ambazo zilitolewa na kiongozi wa juu wa klabu kupitia redio moja ya ndani ya nchi. Nabi amesema amefanya maamuzi ya yeye kuondoka Yanga na kuwasilisha kwa uongozi wa Yanga baada ya mechi na TP Mazembe, na wakati huo hakuwa na ofa yoyote. Nabi amesema hajawahi kukaa na Yanga kujadili uwezekano wa kuongeza mkataba kwa kuwa walikuwa wanajua maamuzi yake. Najiuliza tu mimi bin Kazumari, uongo huu tulioambiwa ulikuwa na faida gani? Kama kweli tulishaongopewa mara ngapi? Uongo unatoka kwenye mamlaka, hasa watu wenye maamuzi, unachafua taswira nzima ya taasisi. Kama hivi inawezekana Feitoto alikuwa sahihi kwa 100%. Inawezekana tulivyosikia kwamba Fiston Mayele yupo kwa mkopo na kwamba ameamua kuondoka ni 100%. Inawezekana kweli kwamba Yannick Bangala ameomba kuondoka huku akichagua Azam FC na kwamba Yanga ina haa kumzuia. NB, dunia imeshindwa kuzuia kifo na kuficha ukweli, tuache kupiga fiksi. Hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari akiwachana Yanga kufuatia taarifa hii ya kocha Nabi kupinga taarifa kwamba alikaa meza moja na Yanga ili aweze kuongeza mkataba katika klabu hiyo. Na inafahamika Yanga taarifa yao kwa umma walisema kwamba wamefikia makubaliano ya kuachana na kocha Nabi baada ya kocha kuomba kutoongeza mkataba mpya. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya Yanga, taarifa kwa umma, lakini leo hii Nabi amepinga kupitia Insta story yake. Nabi anakumbukwa Yanga kwa kuwezesha Yanga kuchukua makombe 6, makombe mawili ya ligi ya NBC, makombe mawili ya ngao ya jamii, makombe mawili ya FA na kuifikisha Yanga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Leo hii Jemedari Said Kazumari amewachana Yanga kwa kuwapiga mashabiki fiksi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.